Hatimaye naibu wa rais William Ruto amejitokeza hadharani kuwapinga viongozi wenzake wa eneo la Bonde la Ufa na wengine wa mrengo wa Jubilee na kumtetea waziri wa Ugatuzi Ann Waiguru kwa lawama anazolimbikiziwa za kumhamisha Kiplimo Rugut kama mkuu wa NYS na kubadilisha Nelson Githinji, akidai hiyo ni kazi yake na Rais Uhuru Kenyatta. Lofty Matambo anatuarifu zaidi.
Baada ya kimya cha juma zima wakati mzozo wa kutimuliwa kwa Ann Waiguru ukitokota, hatimaye naibu wa rais William Ruto akapasua mbarika mjini Kericho kwenye hafla ya kumkaribisha Ellen Chepkwony, mwakilishi wa kina mama.
Kelele hii watu wawache makelele. Kazi ya kuajiri wafanyikazi wa serikali, kutransfer, kufanya nani atafanya kazi wapi, ni kazi ya public service na rais na mimi. Kama iko maneno hiyo mtuulize sisi, wacha kwenda kugombanisha watu wengine wadogo huko chini.
Hapa mkutano uligeuka kuwa uwanja wa wanasiasa kuumana meno.
Yetu ni kuangalia maslahi ya wananchi, na wakati tunaona kuna shida lazima tuseme. We are at the moment trying to work on cohesion so that we accommodate all Kenyans.
Akiambiwa kuna hoja kali bungeni, huyo mtu anaitwa Alfred Keter ni bubu, anaingia choo anajificha. Ikifika Friday anakodishiwa ndege. Hata leo ule mtu alimkodishia ndege, sisi tunajua. Wewe ni kutetea watu wa Bonde la Ufa na wa Kenya na watu wa Nandi Hills uko bungeni.
Siasa za kumfuta kazi Waiguru zilileta migawanyiko katika mrengo wa Jubilee, huku wabunge 30 wa URP wakiliunga mkono swala hilo. Ruto anadai hizi ni siasa potovu.
Watu wengine ni wako na sura ya viongozi lakini ni mabroka. Walitusumbua wakati ya railway. Sasa wametoka hiyo reli wamekuja ingine hapa ya transfer. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu akiambiwa toka hapa uende uendelee na kazi ya serikali mahali pale, iko makosa gani?